Yangu kijana yangu apotee sasa ni miezi 2 tumetafuta, alipata ajali akaanguka na trailer kwa ile Uganda, ile mto ya Uganda. Ile kitu nalaumu tu serikali. Nimekimbia, nimeenda mpaka ofisi yote ya serikali ya Kenya, sijasaidika. Nimeenda High Commission, Embassy ya Kenya. Sababu wanamwamba wananiambia hiyo gari ni ya Sudani, niende Sudani. Sudani mimi nitaanzia wapi? Nimeenda mpaka administration yetu hapa, mpaka hata kwa speaker nimemwandikia, nimeandikia yeye mpaka ujumbe usaidizi, hakuna. Tulikuwa tufanye kimila, lakini sisi tumeokoka, hatujapanda chochote, tumewachia Mungu. Kijana kama ako mahali apumzike mzuri, kama atapatikana ni sawa. Hii yote tumewachia Mungu. Mimi naishi hapa tu nikingojea, nikishindwa ndawa, sijawahi tangu nizaliwe, sijawahi kuona nafanya kwa hii boma, yani nazika mtoto mwenye hayuko. Angekuwa nimezika nitakuwa nakumbuka kaburi, lakini hii sasa ni maombi. Maombi itatutia moyo, mimi na mama na watoto. Amewacha watoto yake 3 hapa. Hii yote nimewachia Mungu. Siwezi sema nilaumu nini, lakini serikali ingekuwa na uwezo, hiyo gari mpaka saa hii iko kwa mto Karuma Falls. Kama kuna mtu anaweza jitokeza na aseme tuangalie tuone hiyo mtu wangali wako ndani, naweza shukuru. Kama kuna mtu anaweza fikiria hivyo tunaweza shukuru, lakini hatuna uwezo, hiyo tumewachia Mungu.
Mimi ndio mama ambaye nimepoteza kijana anaitwa Daniel Kiberenge kwa mto wa Karuma Falls, na ni miezi 2 tangu apotee, hajawahi patikana. Hapa aliwacha watoto, na mimi naomba tu serikali iingilie ndani, huyo mtoto apatikane, hata kama ameoza tupate tu hata mifupa peke yake. Na watoto hawa pia kama alikufa wanisaidie watoto. Amewacha watoto watatu na mjane, na watoto hawa ni wadogo na wanafaa kuenda shule. Angalau waingilie ndani watoto hawa wa mtoto yangu hawa, huyu mama awezeshwe, huyu msichana yangu awezeshwe kuwasomesha.
Kwa leo hii nimefurahi maana tumetamatisha, sababu imekuwa ni maombi ya kuthibitisha ya kwamba tumemsindikiza, bali hatujui kama amekufa ama angali yupo. Mwenyezi Mungu naye atatusaidia.
Ombi yangu ilikuwa ni ingekuwa na uwezo serikali ingeshikia pamoja hiyo kampuni ya State Oil uweze kuamka chini, jue ni ukweli Dan alikuwa anafanya nao, hata kama ati ilikuwa hajaandikishwa ati ako na insurance, but ilikuwa anajua kabisa anafanya na hao. Juu hata ameanza na kampuni ya Ridway ndiye akarudi kwa State Oil. Wamekuwa wakimfanisha kama escort. Yeye direct madereva zao. Kwa sasa niko na huzuni kwamba walisema wanaenda compensate, baada ya hapo wameruka. Hawamenyamaza kimya, wakiwa wanasema gari wana haja nayo juu pesa yenye imeitishwa ni mingi, inanua gari nyingine inabaki na balance. Sasa kama saa hii tanki imeonekana hivyo, sasa yote wanaweza toa hata alafu wanaweza ibadilisha itafanyia kwingine. Sisi hatuna uwezo kujua ati hiyo ni hiyo tu ndio inapita kwa njia, na wana gari moja, wako na mengi zaidi. Mbona wasiamke chini wajue hawa watu walikuwa na mafamilia na wasaidike, wako na watoto.
Ule mwenye amepotea ni bradangu, mimi ndio namfuata. Na niko na mauchungu tangu nizaliwe, sijaiona kifo kama hichi. Hii ni miujiza kwa sisi. Mtu mzima alikuwa anajitafutia na ako na watoto na familia, na aenda apotee hivyo hivyo. Ni uchungu na ni uchungu, na si kitu ya kufurahia ama ya kucheka. Yenye Mungu alipanga, wacha tumekubali, tumwachie yeye. Kama atapatikana ni sawa.
Tumekuja kusimama na mwenzetu ambaye mtoto wake aliweza kuzamishwa kwa maji akiwa kwamba ako katika gari. So tumekuja hapa kufanya ibada ya kuweza kuwaombea, na hivyo ndipo sababu tuko mahali hapa. Kwa hiyo tumeweza kufanya ibada yetu, tumekamilisha ibada yetu, na tuweza kuwa hapa before, kabla hii ibada, na tukapata habari kwamba jamii imeweza kuambiwa ikaweze kutafuta mgomba Ili kwamba ikaweze kuzikwa hapa Mgomba. Lakini mimi kama kiongozi wa Bungoma district overseer na wachungaji tuliambia muhusika ya kwamba hiyo haitawezekana, na kama kwamba jamii itasisitizia kwamba wazike Mgomba, then hiyo ibada sisi hatutahudhuria, watafanya na wengine. Lakini nashukuru kwamba ni ndugu aliweza kuvunjika pamoja na familia yake na akakubaliana na sisi kama wachungaji, na tukamwambia basi kama ni hivyo tutakuja tukafanya ibada. Nataka kushukuru Mungu ni kwa sababu tulipofika mahali hapa hatujaona dalili kama hiyo. Ibada yetu imeendelea kawaida kama PAG ambao tunaaminia katika Kristo. Maana Kristo alipokufa msalabani alisema na yote imekwisha. Kwa hiyo sisi hatuwezi kufanya vitu vingine ambao havistahili katika maandiko. Kwa hivyo naamini kwamba ni ujumbe kwa makanisa mengine ama kwa waumini wengine ya kwamba vitu ya mila ambayo haienendi na Yesu Kristo tuweze kuachana nayo, kwa sababu haina nafasi katika mioyo zetu.
Katika hali desturi ya Kimaragoli ni kwamba katika mambo ikitokea janga kama hili ambayo mtu amepotea ama mtu ameanguka kwa maji ama ameuawa na hajapatikana, mlikuwa mnakuja nyumbani mnazika kitu ile akiita kwake, akiita lugha nyingine, lakini kama kifagio kinatengenezwa, anaita kiraji, kama kifagio kwa lugha ya sasa, ndio inawekwa sasa, kwa inachimbwa shimo inawekwa ndani traditionally. Lakini kwa sasa watu wameingia katika dini na mambo ya Mwenyezi Mungu. Kama hapa leo imekuwa tu maombi, kwa sababu kijana hajapatikana mahali walianguka kwa maji, walikuwa tu kanisa zilikuja hapa kufanya maombi. Kama kijana alianguka kwa maji alienda, ama kijana alikuwa hijacked na watu wengine, one day atapatikana. So ilikuwa tu maombi kwa familia ya Bwana Jack Obiro